Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikia leo kuweza kurekodi hii video ambayo kwamba niliahidi mwisho wa Ramadhani kwamba nitaitoa video kama hini kwa ajili ya wale ambao kwamba wamepata matatizo ya hasad, wamepata matatizo ya sihri, wamepata matatizo ya aini. Inshallah iwe ni msaada kwa wale ambao kwamba wahisi kukosa furaha wakati wowote, kuwa na dhiki akiwa na mwenzake, na wale waume ambao kwamba wahisi akiwa kwa mkewe, pengine wengine wanawake wawili, akienda kwa huyo yuko sawa, akienda kwa huyu hako sawa, au mke hamtamani tena mumewe. Haya maelezo ambayo kwamba insha Allah taala yatamsaidia mmoja katika yoyote yule ambaye ana matatizo kama haya. Tumekusudia kuja kuonesha mti kama hunu. Hunu ndio ukisikia mkunazi asidri, ni ndio mti kama hunu. Huu waitwa asidri, mkunazi. Ni uzuri huu mkunazi, ni mti ambao kwamba una siri kubwa sana na una faida nyingi sana. Yatosha kwamba ni mti ambao kwamba mmoja katika miti iliyotajwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa talhin mamdud wa sidrin makhlud wa sidrin makhlud wa talhin mamdud. Kadhalika ni mti umetajwa mpaka utakuwa kwa peponi, inda sidratil muntaha umetajwa, fi sidrin makhlud wa talhin mamdud umetajwa katika Qur'ani. Kadhalika katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari moja kuna bwana alikufa, akaulizwa tufanye vipi, akaambia muosheni na sidri na huu mkunazi. Mkunazi wamethibitisha kwamba huondosha uchafu mwilini, husafisha ngozi, hung'arisha. Wanawake badala ya kutumia malotion na manini sijui ya kusafisha uso, tumieni mkunazi. Mkunazi kadhalika ukitumia kwa kuogea tu kama poda, ukitumia kama ndio sabuni, ni kinga ya kukukinga wewe na maradhi ya hasad na maradhi ya kadhalika, maradhi ya majini, upepo mbaya, jito, kurogwa. Utumie tu kama kawaida. Mkunazi hunu ukatukua ukaponda ukafanya unga, kisha ukatangamanisha na mafuta ya zeti zaituni ukawatia kwenye kichwa kila siku, yule mwenye maradhi ya kichwa humuondokea. Namna ya kutumia, watukua majani saba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Haya majani saba utayatukua. Naona kuna na mvua yaja, itabidi tukatize ndiani, lakini maelezo tutakamilisha. Utayatukua haya majani saba, teremsha, angalia, angalia, izungue kidogo, iko sawa. Haya majani saba, majani haya saba utayatukua haya majani, utayaponda baina ya majiwe mawili. Yaonekana kwenye simu, yaonekana hii majiwe. Utaponda namna hii baina ya majiwe mawili. Majiwe hili chini ni jiwe na hili ni jiwe. Kwa hiyo utaponda hivi, utaliponda mpaka ulione hili jani limepondeka pondeka kisawa sawa. Likisha kupondeka kisawa sawa, utakuwa una chupa ya maji namna hii. Chupa ya maji namna hii utatia jani la kwanza. Si lazima kuponda moja moja, waweza kuweka yote saba ukayaponda yote saba kwa pamoja, waweza na moja moja pia. Utaangalia wewe vile uzuri wako namna gani ambao kwamba kwako ni bora. Utayaponda mpaka uhisi yamepondeka vizuri, lakini uponde baina ya mawe mawili, yani ugonge baina ya majiwe mawili. Yakisha kuwa yamepondeka vizuri, utayatia kwenye chupa ya maji namna hii. Baada ya kutia kwenye chupa ya maji namna hii, ndipo sasa nitawaelezea maelezo, lakini hapa hakukaliki tena, naona kwa mvua. Wayatia kwenye maji namna hii kwenye chupa. Utachukua chupa kama ni ndogo ni kubwa, kisha utayapiga na chupa. Kuyapiga na chupa ni vipi? Yani Namna hii kwa nguvu mpaka uhakikishe yametangamanika kisawa sawa namna hii. Baadaye sasa hapo ukishakumaliza namna hii wafungua, ndo maelezo yatafuatia baadaye. Hapa kuna mvua, tuendelee huku mbele, stop hiyo na stop hiyo. Kama tulivyokuelezea, baada ya yale majani saba ya mkunazi, majani ya mkunazi na majani mabichi ni bora kwa wale ambao kwamba sehemu inaweza kupatikana majani mabichi. Na muhimu uponde katika mawe mawili, yani uyagonge yale majani katika mawe mawili kama vile nilivyokuonesha. Alafu utayatia kwenye chupa ya maji ambayo kwamba maji kama yenyewe unaweza kuyanywa. Maji yenyewe ambayo kwamba utaweza, hakikisha ni maji ambayo kwamba utaweza kuyanywa maji kama hayo. Baada ya kuyatia kwenye chupa, una suka suka vizuri yale maji mpaka ukahakikisha kwamba yale maji na majani yamechanganyikana vizuri sana. Yani haya majani yamechanganyikana na maji vizuri. Na chupa waweza chupa yoyote, chupa ukitaka half liter, 5 liter, 10 liter, 20 liter, muhimu uweze kuchanganya. Kisha baada ya kufanya namna hiyo, ningependa ufuatilie hizi ndia nitakazokuelezea. Utasoma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi watu wengi wanaijua Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun mpaka mwisho. Yani namna ya kusoma ni namna hii, utachukua ya maji uyasomee namna hii Ayatul Kursi. Ayatul Kursi utaisoma. Baada ya kusoma Ayatul Kursi, kuna sura zinazoitwa Al-Qawaqili, nazo ni tano hizi. Waanza kusoma Suratul Jinni ambao ni qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni. Suratul Jinni utaisoma Suratul Jinni mwanzo mpaka mwisho, na maji umeweka namna hii. Ukimaliza mathalan utaanza Ayatul Kursi. Ukimaliza wala yaudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim utafanya mara tatu. Kisha utaanza hizi Al-Qawaqili. Qawaqili ni sura ambazo kwamba zaanzwa na qul qul qul, ni qul uhiya, alafu qul ya ayyuhal kafiruna, qul a'udhu bi qul huwallahu, qul a'udhu rabbil falaq, qul a'udhu rabbin nas. Tano hizi zaitwa Al-Qawaqili al-khamsa. Utasoma Suratul Jinni, ukimaliza utapuliza mara tatu. Utasoma kisha qul ya ayyuhal kafiruna mara moja moja tu wasoma qul ya ayyuhal kafiruna, kisha utapuliza mara tatu. Utasoma qul huwallahu, kisha utapuliza mara tatu. Utasoma qul a'udhu birabbil falaq, utapuliza mara tatu. Utasoma qul a'udhu birabbin nas. Ukimaliza, hii ni njia moja ambayo kwamba wameitaja wanazuoni kwamba baada ya kumaliza utagawanya haya maji ya kunywa na ya kuogea. Utakuwa ukinywa mara tatu kwa siku kwa muda wa siku tatu, na kuogea kadhalika. Ukiwa utaweza kuoga mara tatu kwa siku ni bora kwa muda wa siku tatu. Ukiona bado hujatatuka, waweza kufanya tena mara pili, waweza mpaka mara saba, insha Allahu taala utakuwa wewe umetatuka. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili, utasomea hizi hizi sura niliyokuambia, Ayatul Kursi utufie. Yani kutufia maana yake ni kufanya, kisha baada yake utasoma qul uhiya. Ukimaliza qul uhiya Suratul Jinni ni utasoma qul a'udhu qul huwallahu, qul a'udhu rabbil falaq, qul a'udhu rabbin nas. Ukimaliza hizo utasoma na hizi ayatu sihri. Ayatu sihri utakao kusoma ni katika Suratul A'rafi kuanzia aya 117 mpaka aya 119. Aya mwenyewe yaanza wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a alhaqqu wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin. Hizi aya tatu utazisoma, yani ni katika Suratul A'rafi kuanzia aya 117 na aya 118 na aya 119 katika Suratul A'rafi. Kadhalika utasoma na katika Suratu Yunus aya mbili hizi, waqala firaunu utuni bikulli sahirin alim falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Mpaka kuanzia aya ya 79 mpaka 82. Kuanzia aya 79 mpaka 82. Nazo aya zenyewe ni hizi Katika Suratu Yunus, waqala firaunu utuni bikulli sahirin alim falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun falamma alqaw qala Musa ma jitum bihi as-sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Ukimaliza hizo utasoma na aya zilizoko katika surati Taha kuanzia aya 65 mpaka aya 69. Aya 65 mpaka 69 katika surati Taha, nazo ni hizi: qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a faawjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahirin wa la yuflihu as-sahiru haythu ata. Ukimaliza kusoma hizi baada ya kuisomea utatufia mara tatu, utafunga maji, utashake tena, utakunywa matama matatu, utakunywa matama matatu na utaogea kwa siku. Ukiwa utaweza kunywa mara tatu kwa siku na ukiwa utaweza kuoga mara tatu kwa siku sawa. Huwezi hata mara moja kwa siku na kunywa hata mara moja. Na kunywa maji ya mkunazi hauna matatizo, waweza kunywa mpaka ukashiba, ukakuingia mbavuni, ni uzuri. Kama kuna sihiri, kuna uchawi, kuna kurogwa, kuna hasadi, kuna ito lolote limekupata, inshallah. Na kama huna chochote, mkunazi hauna madhara kwa mwili kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo tuitahidi insha Allah taala biidhnillah. Mategemeo yetu ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutarajia iwe ni dawa kwa wale ambao kwamba wao hawajielewi elewi, wale wanaona watoto wao mara wamebadilika, hawapendi kusoma, ni kama ni hasadi hii, hawapendi tena kazi, hawapendi tena biashara, hawapendi tena, mtu hampendi tena mkewe, mke hampendi tena mumewe, mtu hapendi tena kuoa, mtu hapendi tena kuolewa. Pengine ni hasadi hii imempata. Inshallah afanye haya na tutarajia biidhnillah. Mwenye kutia taufiki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya tumefanya ni maelezo, inshallah kunao watu waliojaribia na wale ambao kwamba wao hawana matamaniwa au wajiona mara ghafla ghafla ameona yeye hahisi kufanya tendo la ndoa, insha Allah hunena almahbusa an ahlihi, yule alofungwa na mkewe akihisi kwamba kuna mtu amemfanyia ili asiweze kufanya tendo la starehe na mke wake, au mke asiweze kuingiliwa na mumewe, pia akifanya hili insha Allah taala biidhnillah itakuwa ni dawa. Mwenyezi Mungu atatilia taufiki insha Allah taala, na Mwenyezi Mungu ajalie tuwe haya tuliyofanya ayatakabali na ayatie katika mizani, na tuwe tumefanya ni msaada kusaidia liwajhi llahil karim. Ndia ni hiyo insha Allah taala. Jaribu, na kila awezao kufanya mwenyewe ni bora afanye, kila awezao kufanya mwenyewe ni bora, na awezao kupata majani ye mwenyewe ni bora. Hawezi, aweza kuagizishia hata kama ni makavu yale majani au unga pia, lakini ule unga huo umepondwa katika mawe mawili. Ajitahidi awe amepondwa katika mawe mawili. Hata kama hatoweza, mathalan aweza kuagizia maji, mathalan uko nchi ambazo kwamba hazina mikunazi, aweza akamwagizia mtu akamwambia nitukulie majani, ampondee. Baada ya kuyaponda yale majani amtilie kwenye maji, bora yaponde kwenye mawe mawili, kisha amtumie maji huko aliyoko ayasomee mwenyewe. Kule kuzisoma hizi pia zina athari. Ayatul Kursi na Qawaqil al-Khamsa, yani qul uhiya suratul Jinni, na qul ya ayyuhal kafiruna suratul kafiruna, na qul huwallahu ahad suratul Ikhlas, na qul a'udhu bil falaq suratul Masad, suratul Muawwadhataini, suratul Falaq na suratul Nas. Kisha asome hizi aya ambazo kwamba ziko katika kama tulioelezea suratul Arafi, na nyingine ziko kwenye surati Yunus, na nyingine ziko katika surati Taha.
Insha Allahu taala biidhnillahi, twatarajia itakuwa ni ufunguzi wa matatizo tulionayo insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Ikiwa umeifurahia niombee taufiki, na ikiwa haikukupendeza nisamehe. Mimi nimefanya inshallah iwe asa ni msaada, na ukiona yafaa fanya, ukiona hayafai ni hatia mwenyewe, wala hayana ghubari, hayana si shirki. Hatuitakidi chochote kwenye kwamba kipozao, kama kuambiwa tukua panadoli ya kuchemka uitie kwenye maji unwe, hila hii utasomea hizi humkunazi na maji na athari. Na ukipata maji ya Zamzam ni bora, upate maji ya Zamzam uponde mkunazi kwenye mawe mawili, kisha utie kwenye maji ya Zamzam, itakuwa bora zaidi. Wabillahi tawfiq. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.